Sana. Hii Zaitun Nur itakwenda kukusaidia wewe, mtu ambaye anataka awe na mvuto katika mwili wake, katika maisha yake, Zaitun Nur itakusaidia. Watu ambao wana nuksi, wameandamwa na hasadi, kijicho, mara mama, yani nuksi za ajabu ajabu, mara unapanga kitu na mtu, unaongea na mtu vizuri kwamba siku fulani tutaenda kazi au siku fulani kuna kitu tutafanya ambacho labda takuwa kina hela ndefu sana, lakini kikaribia ile siku unakuta yule mtu humuelewi, mara anasema acha tutafanya siku nyingine bwana. Utumie Zaitun Nur itakusaidia. Mtu ambaye akipokea pesa pata kama mfano mtu umepata kama 50,000 leo, unakuta hupati pesa nyingine mpaka ile ishe. Badala uendelee kupata, wewe hupati tena nyingine mpaka utumie ile, ikiisha ung'ang'ane tena ndo upate tena. Ukishaipata unakaa unatumia hiyo hiyo mpaka ishe, badala uwe unapata mara kwa mara. Hiyo ni kwamba umesibiwa na maradhi ya kichawi, na utumie hii Zaitun Nur. Mtu ambaye ana kazi zake, amepata kazi vizuri, anafanya kazi, lakini akipokea mshahara, pesa anafanya kuona tayari imeisha na hajafanya jambo lolote la maana, anatakiwa atumie Zaitun Nur. Mtu ambaye akipokea mshahara, akishapokea mshahara wake ndo mke wake, mama yake, watoto wake ndo wanaanza kuumwa. Ile pesa anatumia kuwatibu wale watu wake, ikishaisha ndo nao wanapona, anarudi tena kazini, haendelezi chochote. Hii unatakiwa utumie Zaitun Nur, ndo itakusaidia kwa uharaka mno. Sasa hii ni miti aina 11 ambayo ina maajabu makubwa mno, ambayo ndani yake kuna mti wa habati sauda, mafuta ya habati sauda yale original. Hii yetu na original yanaweza kuwa yapo hata hapo Mombasa, lakini sio hayo ambayo tunayasema sisi. Pia kuna mti wa mchaichai, kuna mti wa tini, kuna habati sauda, kuna binti Sudani, kuna hii miti miwili ambayo inatumiwa na wachawi ambayo ni Hajar na Faijar, ambayo ndio ina miujiza mikubwa mno, nayo inatengenezwa na kuwa aina ya mafuta, inachanganywa ndani ya Zaitun Nur. Na miti hiyo nafikiri ni miti mitano. Kuna binti Sudani, kuna mchaichai, kuna habati sauda, kuna mkunazi, kuna Hajar na Faijar, na kuna baadhi ya miti mingine sitoitaja, lakini yote inafika 11. Hii ndo ina miujiza mikubwa sana. Sasa hii ndo inakusaidia sana kwa mtu ambaye amesibiwa na maradhi muda mrefu. Ndio maana hii Zaitun Nur jana mlijionea wenyewe. Kama tungelikuwa na muda tungelionyesha mengi zaidi, lakini hii wallahi, kwa atakayechukua Zaitun Nur hautawahi tusahau katika maisha yako yote. Huwezi, kwa sababu itakusaidia sana. Utasema yule shehe, wale mashehe walinisaidia sana wallahi, kwa sababu hii inafanya kazi kubwa sana na habari zake ni kubwa. Kuna mwanamke juzi tu maeneo ya Taita Taveta tumefanya mahadhara kama hivi, na kuna mama mmoja amekuja, alikuwa ana tatizo la kuwa yeye ikifika usiku saa 8 kuna mtu anaingia katika nyumba yake, anafanya uchawi wake, anawanga. Sasa yule mama anasema tatizo hili lilianza, nilikuwa niko mwoga sana, lakini ikafika wakati mpaka sasa siogopi. Ikifika ule usiku saa 8 naamka, natulia, nasubiri afanye mambo yake, akimaliza akitoka nami nalala. Akaja pale kwetu akasikia habari za Zaitun Nur, akachukua hii Zaitun Nur. Alipochukua hii Zaitun Nur akaenda, tukampatia maelekezo namna unavyofanya, unamwaga kwenye nyumba pembe 4, akafanya hivyo. Ilipofika usiku saa 8 kweli yule mtu amekuja amenasa pale, hawezi kuondoka. Tukamwambia, akapiga simu usiku ule ule, lakini ametoka nje. Tukamwambia huyo mtu ili asiondoke pale, usiongee naye. Yaani mtu ukiwa umechukua hii Zaitun Nur, alafu mtu amenasa katika nyumba yako, usimuongeleshe. Ukimuongelesha utampa nguvu ya kupaa. Kwa hiyo ukinyamaza anabaki hapo hapo mpaka asubuhi. Yule mwanamke amepiga simu nje akiwa anatetemeka, tukamwambia tulia, wewe relax, nenda sehemu kama una na jirani yako, nenda ukalale huko, au kama utaweza kulala hapo utavumilia mpaka asubuhi, tuje tuangalie ni nani huyo. Kwa ile tulipofika asubuhi, yule ambaye ni mchawi ni mtu wake wa karibu mno, mtu ambaye anakoroga hatoki mbali, hakuna anayekoroga anatoka Likoni. Yaani mtu wa Likoni aroge mtu wa hapa, haiwezekani.
Haya, mtu wa Likoni aroge mtu wa hapa, ni wapi hapa? Denyenye. Mtu wa Likoni aweza karoga mtu wa hapa, ni mtu wa hapa hapa ambaye ni jirani yako, ni mtu ambaye mnakula pamoja, ni mtu wako wa karibu sana, ndo ambaye anakoroga. Kwa sababu mchawi ili akoroge lazima apate vitu kutoka kwako, lazima apate nongo katika mwili wako, kuna ule uchafu anauchukua. Baadaye anaweza akachukua nywele na nguo ya ndani. Ukiona umepotelewa, hii ni miongoni mwa zile dalili za kuonyesha umerogwa. Jana nilisahau kuitoa hii, lakini kupotelewa na nguo za ndani ni miongoni mwa dalili za kuonyesha umerogwa. Lazima achukue hizi vitu ndio akoroge, au sehemu mekanyaga achukue ule uwayo wako, anaweza akatumia kukoroga, au achukue jina lako na la mamako. Mchawi mkubwa ni huyo ambaye anachukua jina lako na la mamako. Ndio maana hata kule kwa watabibu wa kishirikina hawa ambao wanajiita mashehe, wanafanya tiba za maruhani hawa, na nitaelezea maana ya maruhani inshallah. Nitaelezea historia kubwa sana na kuhusiana na ruhani, ndio muelewe vizuri, msilaghaiwe na hawa watu. Sasa kule wanakuitisha jina lako na la mamako, na mchawi naye ile akoroge, anatisha hivi hivi, anachukua hivi hivi. Na huu ndio uchawi mkubwa zaidi, ni uchawi wa falaki. Wanakuangalia nyota yako, mambo na nyota hizi, elimu za nyota nyota hizi ni ukafiri. Hakuna nyota, haina mamlaka yoyote katika maisha ya mwanadamu. Allah ndiye ambaye kama alikuandikia kitu hicho ni hicho, kwamba unatega kwamba siku yako ulizaliwa ni hii, tunaangalia saa yako uliozaliwa, tutaka kuangalia siku yako ya bahati, shetani wako ni nani, ni mahaba, ni umusubiani, tunamtaka tumtege. Tumtege, tukishamtega tusubiri siku ya Alhamisi. Wanafanya huu uchawi huu, hizi ni ushirikina, ni uchafu huu. Sasa hizi ndo ni haramu, lakini tiba za kisuna ndio hizi ambazo tunawaelezea ndugu katika Uislamu. Kwa hiyo hii ni Zaitun Nur. Zaitun Nur wallahi ina miujiza mikubwa sana na ina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na kila mmoja jitahidi uchukue Zaitun Nur. Wallahi ina gharama kubwa sana, gharama yake ni kubwa sana. Ukija katika kliniki zetu, hospitali zetu, hii Zaitun Nur tunaitoa kwa 3,000, lakini katika maeneo haya huwa tunatoa na 2,000, lakini hapa tumeamua kutoa tuna 1,000 kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wakazi wa hapa ambao mmechoka na hawa mahasidi na wachawi. Sawa au hamjachoka? Nani na nani amechoka? Anataka kumwangamiza mchawi. Takbir! Ni wabaya hawa watu, hawa watu ni hatari mno. Ndio maana unaambiwa ukiingia katika nyumba yako ukute nyoka huyu na mchawi huyu hapa, bora yule nyoka umfunike vizuri, yani yule nyoka mwache, mfunike, lakini huyu mchawi usimwache, ni mtu mbaya. Yule nyoka anaweza akakuuma, na baada ya kukuuma Allah anaweza akajalia ukaenda hospitalini ukapona, lakini huyu mchawi kila kukicha yeye anafanya vitendo, hufanikiwi. Mwenyewe umesoma, una hatimiliki zote, certificate zote unazo, una apply kazi hupati. Mwenyewe umeolewa juzi juzi, lakini ndoa yako ni mitihani, mara unaachika au una maradhi, ukienda hospitalini unafanya scanning, ugonjwa haonekaniwi, unapewa dawa, unatumia, ugonjwa uko pale pale. Kumbe anayefanya hivi ni mtu huyu, mtu ni mbaya mno, hafai kubaki. Ukiamua kumsamehe ni vizuri zaidi, lakini ukimwona mnyoka na mchawi, bora yule nyoka umwache tu awe huru kuliko huyu mchawi. Ni mbaya mno huyu mchawi. Kwa hiyo hii Zaitun Nur itakusaidia sana inshallah, kwa wale ambao wameathirika sana na maradhi ya kichawi, majumba, na pia kwa wale ambao mashamba yao analima lakini hapati mazao yoyote, itamsaidia. Biashara, kuna wale chuma ulete kule kwetu tunaita TRA ya kujitegemea, yani ni chuma ulete hawa, unapata pesa mara zinapotea potea, unafanya biashara yako lakini unakuta Ukiangalia katika mahesabu yako pesa, ulikuwa upate pesa hii, lakini unaangalia mbona kuna upungufu wa pesa nyingi, zimeenda wapi? Ni nani ameziba? Kumbe ni chuma ulete, ni mchawi. Itakusaidia sana ukitaka kumnasa mchawi, ukitaka kumwangamiza mchawi, Zaitun Nur. Na nawashaurini kabisa, kama unajua kama kuna mtu ambaye uko karibu naye unahisi ni mchawi huyo, usichukue Zaitun Nur, kwa sababu kitakachomkuta hatotamani tena kuishi. Yaani hii Zaitun Nur, ukiwa unaishi kwenye ile nyumba lakini mchawi yuko karibu, basi ni mwisho wake hii Zaitun Nur. Maana ukijipaka tu ama ile harufu tu itamaathiri mahali pakubwa sana, hatoendelea kuishi. Na hii imetokea sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana tunaongea haya, na kuna cases nyingi. Baada ya hapo unakuta kuna mtu amefariki, mtu amefariki katika ugonjwa ambao haeleweki eleweki. Maana hii kama wewe ni mchawi hujatubia kwa Mwenyezi Mungu, yaani bora kama sasa hivi usikie habari hizi halafu uache uchawi wako, urudi kwa Allah, uchome kila aina ya vile vitu vya kiuchawi, uchome, urudi kwa Allah, utubie kwake, kidogo hiyo haitakudhuru. Lakini wewe uendelee na uchawi wako, alafu hii Zaitun Nur ikupate, umeisha, umeisha. Ina kazi kubwa sana ndugu katika imani. Sasa basi nitaingia katika matumizi ya Zaitun Nur. Kuna wale ambao watachukua leo, natoa matumizi yake, na kuna ambao leo labda hawako wako tayari, kesho inshallah zitakazobaki leo, nafikiri zikiisha leo, hizi ni chache zilizopo, hazipatikaniwi rahisi. Hii ni dawa kali mno, haipatikaniwi rahisi rahisi hivi. Hii imebakia kama chupa 20 tu zilizopo hapa. Kwa hiyo zikibaki inshallah, wale ambao kesho watachukua kesho inshallah, basi watakaobahatika wabahatika.
Sheikh, ni 15, ni 15.
Ni 15. Kwa hiyo tutaangalia watakaohitaji kesho, wataandika jina lake pale, tuangalie tunawasaidiaje. Lakini kupatikaniwa kwake hii Zaitun Nur ni gharama kubwa mno, tunawasaidia tu ili mtukumbuke nanyi mtufanzie dua. Lakini habari tunazozifanya ni kubwa sana wallahi, na habari ambazo Zaitun Nur inafanya ni kubwa sana. Kwa hiyo natoa matumizi ya Zaitun Nur na kuomba usikilize kwa makini, kwa utakayechukua sikiliza kwa makini, kwa sababu baada ya hapa hatutarudia rudia mara kwa mara. Kusikiliza kwa makini matumizi ya Zaitun Nur. Kwanza ukichukua hii Zaitun Nur leo uitumii kwa hii siku ya leo, utaichukua uende nayo mpaka nyumbani kwako. Ukifika pale nyumbani kwako utaifungua, uiache wazi. Fungua ule mfuniko, iache wazi, iweke sehemu ambayo haitaanguka wala mtoto atafika kugusagusa. Weka sehemu salama, iache wazi mpaka asubuhi. Ikifika asubuhi ndo unaanza kuitumia sasa. Matumizi yake ni haya. Ikifika asubuhi, kabla hujakula kitu chochote, hujapiga mswaki, yaani hujaweka kitu chochote katika kinywa chako. Na pia watoto wa shule nao kama hivyo hivyo wafanye hivi, ambao hawashiki shule, kulalala madarasani, wafanye hivi, ufanye hivi hivyo ambavyo nasema. Sio watoto wa shule peke yake, kila atakayechukua afanye hivi ili kusaidie. Unachukua funiko mbili za hii chupa ya Zaitun Nur, unachanganya kwenye maji lita 5, maji masafi lita 5, lita 5 ya maji safi, uchanganya funiko mbili za Zaitun Nur. Ukishachanganya, tikisa, shake, shake vizuri mpaka ichanganyikane. Ikishachanganyikana sasa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Unatumia kunywa matama matatu asubuhi kabla hujakula kitu chochote, hujapiga hata mswaki. Kitu cha kwanza kuingia katika kinywa chako yawe ni haya maji yalochanganywa na Zaitun Nur. Unakunywa matama matatu asubuhi na matama matatu jioni, baada ya kumaliza kula, umefanya mambo yako yote, kuzungumza na mtu wako, kuchati na watu wako, unataka ulale. Kitu cha mwisho kukifanya unakunywa Zaitun Nur matama matatu, alafu baadaye unalala. Kitu cha kwanza kunywa kuingia katika kinywa chako, na kitu cha mwisho kuingia katika kinywa chako yawe ni haya maji au haya maji yaliyochanganywa na Zaitun Nur. Matumizi ya kwanza hayo. Matumizi ya pili, kwa nyumba isiyolalika, wachawi.
Mahasidi, ili kuangamiza, ufanyeje? Unachukua maji lita 5 nyingine, ile ya kwanza ni kwa ajili ya kunywa, hii ya pili ni kwa ajili ya kumwaga. Unachukua lita 5 nyingine, unachanganya mfuniko mbili za hii Zaitun Nur, unachanganya, unatikisa vizuri, changanyikane. Ikishachanganyikana vizuri, tafuta mti unaitwa kifumbasi, huku mnaita kivumbani, vumbani, kivumbani. Unaenda unachuma mashina matatu, unang'oa mashina matatu ya kivumbani, unakuja nayo mpaka pale kwenye nyumba yako. Sasa ile maji ambayo umechanganya unaweza ukaweka kidogo kidogo, unaweka kama kwenye kijindoo ambacho kiko wazi. Sasa ile kifumbasi utaweka pale ndani ya kile kijindoo, unaweza ukakoroga kidogo na kile kifumbasi. Sasa hii kifumbasi ni kwa ajili gani? Unatumia kumwaga nacho kwenye pembe nne za nyumba. Unachukua kile kifumbasi unamwaga kwenye pembe ya kwanza ya nyumba, pembe ya pili ya nyumba, ya tatu, ya nne. Unamwaga kwenye pembe tu, unaweza ukamwaga kwa ndani na kwa nje, kwa sababu hizi njia, hizi pembe ndizo ambazo wachawi wanatumia kuingilia, na hizi wachawi na mashetani wanatumia kuingia katika pembe za nyumba. Kwa hiyo mwaga kwenye hizo pembe nne za nyumba kwa kutumia kifumbasi, kivumbani. Unamwaga kwa mara moja tu usiku usiku, unamwaga mara moja tu usiku usiku kwa siku 7 au hata zaidi, haina shida. Ukishafanya hivi, mchawi yote atakayekuja ananasa, labda asiingie, lakini akiingia hawezi toka. Akiingia hawezi toka, labda ile shetani wake amfahamishe kwamba hapa kuna kinga leo, kwa hiyo tusiingie, lakini akiingia hivyo hivyo basi hatatoka. Hii Zaitun Nur unamwaga kwenye pembe nne za nyumba yale maji lita 5. Huyamwagi yote siku moja, unamwaga kidogo kidogo kila siku kwenye pembe nne za nyumba, kwa ndani au kwa nje, vyovyote vile inafaa. Matumizi ya tatu ya Zaitun Nur kwa watu ambao wana miguu kufa ganzi, kudunga miba, kuwaka moto, kuumwa sehemu yote ya mwili, utapaka sehemu ambayo unaumwa. Kama ni miguu, utapaka miguu. Huchui, huichui sana kwamba unaipaka tu kidogo na acha. Ni kali, itaingia katika mishipa ya damu na ifanye kazi. Kama miguu inakufa ganzi, kudunga miba, kuwaka moto, itakusaidia. Magoti kama hivyo, kiuno, uti wa mgongo, bora wewe hujapata ajali tu, ila inauma tu yenyewe. Kama unasikia wadudu wanatambaa tambaa katika mwili, unaweza ukapaka hata mwili mzima, haina shida. Haya ni matumizi ya Zaitun Nur. Matumizi mengine, utakuwa unapaka asubuhi, unapaka pua na masikio mawili na vidole, kucha za mikono hizi unatakiwa uzipake hizi kucha za mikono na za miguu. Unapaka pua, masikio, kucha za mikono na kucha za miguu, halafu ndio upake. Kama ni miguu, kama unaumwa na miguu ndio upake. Anza na hivi kwanza, anza na hiyo kupaka kucha na hizo na masikio na kucha za mikono na kucha za miguu, halafu baadaye ndio ufanye ile matumizi mengine. Anza na hiyo kwanza, asubuhi na jioni. Kwa watoto wa shule nao, kama wana matatizo hayo ya kuanguka anguka shuleni, afanye hivi ndio aende shuleni. Anywe maji matamu matatu, apake kwenye pua ndio aende shuleni. Yaani kitu cha kwanza anywe maji, apake, alafu kama ni kula, kama ni kupiga mswaki, alafu wale, hiyo ndio itafuatia baadaye. Lakini kitu cha kwanza kufanya ni hivyo. Utapaka pua na masikio na kucha za mikono na kucha za miguu, utapaka asubuhi na jioni. Kama unataka ulale jioni ndio unapaka hivyo. Na nyumba navyo kama tulivyoelezea. Kama una biashara yako, labda ni biashara ya kupika, unapika vitumbua, matobosha, mahamri, kaimati, lile jiko ambalo unalipikia lile, ili kusaidie pesa uione na uwasababishe wale chuma ulete na mahasidi, ufanyeje? Wakati umetengeneza ile jiko lako limewaka vizuri moto, makaa yameshika moto, chukua matone matatu ya hii Zaitun Nur yaeke pale kwenye yale makaa ya moto. Ule moshi utakavyokuwa unatoka ndivyo ambavyo unasambaratisha kila aina ya uchawi na uhasidi na chuma ulete, na mvuto utakuja kwa wingi mno. Utashangaa biashara yako itanawiri na utaona matunda ya hiyo biashara yako. Kama biashara yako ina matatizo, utafanya hivi. Utafanya kila siku. Kama unataka kuanza kupika, hujaanza kukaanga vitu vyako, fanya hivi. Kama una biashara yoyote ambayo labda kwenye duka, utamwaga kwenye zile pembe nne. Kama ni duka, unatumia haya maji. Haya maji ambayo tumesema tunamwaga kwenye nyumba, unaweza kutumia yale yale kumwaga kwenye zile Duka lako, au kama unafanya na pikipiki, bodaboda labda, au gari, biashara yote ile, utamwagilia tu kidogo yale, utumia kile kifumbasi, unamwagilia mwagilia ile bodaboda yako, na kama ni gari unamwagilia mwagilia ile kabla hujatoka kwenda kwenye biashara zako. Pia wakati kabla hujatoka nayo unajipaka kwenye uso, kwenye uso. Kama unaenda kazini, jipake kwenye uso. Kama una biashara yako yote unatoka, jipake kwenye uso, alafu ndo utoke. Kama unaenda kutafuta kazi, umetafuta kazi mara nyingi lakini hupati, paka kwenye uso, unaenda uapply na unapata hapo kwa hapo, hutorudishwa. Hii Zaitun Nur inaleta mvuto. Kama umeahidiwa na wanaume wengi wanataka kukuoa lakini hawajafanya hivyo, paka kwenye uso wako kila siku, asubuhi paka, fanya shughuli zako. Wanaume nao ambao wanatamani kuoa lakini kwa wamekuwa ni mtihani, asubuhi kabla hujatoka, paka kwenye uso wako, nenda ukatafute riziki, itakuletea mvuto katika uso wako. Wanaume watakuoa kweli, kama ni mwanamume yuko kweli, yuko serious, atakuoa. Maana wako ambao labda huenda wako serious, wanataka kuoe, lakini kwa sababu ya hili tatizo lako lililo katika mwili wako litafanya usiolewe. Kwa hiyo kitu ambacho kitakusaidia ni nini? Zaitun Nur itaweza kutoa hili tatizo lako, hili janga katika mwili wako, ndio utaweza kupata nafasi ya kuolewa au kuoa. Hayo ni matumizi kwa upande wa biashara na upande wa mtu ambaye ana mambo kama hayo. Upande wa mtu ambaye ana nuks, kila akifanya jambo haliwi. Mnaongea vizuri, mnapanga kitu na mtu, lakini mara ghafla kinaharibika. Una nuks yani, na una hasad. Ufanyeje ili usaidike? Amka usiku saa 6:45, saa 6:45, isipite hata dakika moja. Lakini kabla ya huo usiku na mapema mapema, labda utaandaa maji lita 5, maji lita 5 utaweka funiko moja ya Zaitun Nur kwenye haya maji lita 5, yachanganye vizuri, yakishachanganyikana yaweke mahali kando, lala. Ikifika saa 6:45 uwe uko tayari, lakini kabla unaweza ukaamka hata na dakika 40, ili mradi usipitishe hata sekunde moja. Yaani ikifika saa 6:45 sharp ndo ukoge haya maji. Unaoga sehemu ambayo sio bafu wala chooni, sehemu ambayo haina najis. Utakoga mwili wako wote. Utaanza kwa upande wa kulia, upande wa mkono wa kulia, na uje upande wa mkono wa kushoto. Kama ni mwanamke utatengeneza kijinjia hapa katikati, umwage nywele zako huku na huku, uoge upande huu na upande huu. Baada ya kumaliza na upande wa kushoto, unaweza kuoga kama kawaida. Sasa uoge mwili wako wote. Kama una nuks, unaoga tu mara moja, hutaoga kila siku, ni mara moja tu, zinaondoka hapo kwa hapo. Kama una nuksi kweli, utaoga mara moja tu, lakini saa 6:45. Ukikosea bahati mbaya uamke saa 6:46, acha, usioge, subiri siku inayofuata, uhakikishe hukosei hata dakika moja. Hii katika upande wa kutoa nuksi. Mtu ambaye shamba lake analima, anapanda, lakini hapati mazao yoyote, afanyeje ili msaidie? Nenda kwenye ile shamba lako, nenda ukachukua ile michanga ya pembe nne za shamba lako. Chukua pembe ya kwanza, mchanga wa pembe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, njoo nayo mpaka pale katikati ya shamba lako. Ile michanga unaweza kaweka kama kwenye kijibakuli au kijindoo, weka kwenye sehemu ile, alafu chukua Zaitun Nur funiko moja tu, changanya vizuri na ile michanga, changanya vizuri. Ikishachanganyikana ile michanga, irudishe pale pale ulipoipata, irudishe pembe ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alafu sasa baada ya kumaliza hivi, utachukua yale maji ambayo tumeyasema ya kumwaga kwenye nyumba, unaweza ukatumia yale yale au ukatengeneza mengine, bora tu kifumbasi. Kifumbasi katika upande wa kwenye shamba lazima ukitumie, kwenye nyumba sio lazima. Unaweza kumwaga hata na mkono au kijijagi, lakini kwenye shamba utatumia hiki kifumbasi kumwaga mwaga kwenye unazunguka lile shamba lako, unalizunguka lote ukimwaga mwaga, unalizunguka lote kwa ajili ya kulifunga. Maana kuna hawa wachawi ambao kazi yao hao wanakuja wanachukua ile michanga alafu wanafanya vitu vyao kule, wewe unapanda, lakini unakuta ukipanda Yale mahindi au mmea wote unazalia huko huko chini, ukifika juu tayari umeshamaliza kuzaa. Kwa hiyo ili kusaidia ni hii Zaitun Nur. Zaitun Nur itakusaidia sana wallahi. Wanaume ambao anashindwa kurudia tendo kwa mara ya pili au ya tatu ya nne, au uume wake yani jogoo hapandi mtungi, hawezi yani hawezi yani kuwa na mwanamke vizuri, na hali ya kuwa toka kitambo alikuwa sawa. Afanyeje? Kabla hujaingia kwenye tendo la ndoa, kama wewe ni mwanamume, kama nusu saa hivi kabla, naelezea kimafumbo mnielewe sawa. Kama gari lako linashindwa kurudia mara tatu au nne, utafanya hivi: utachukua hii Zaitun Nur, utachomoa ile aerial yako, ile aerial yako, ile aerial si ilikuwa haifanyi vizuri, network haiji vizuri. Mwanamume atachomoa ile aerial yake. Akishaichomoa sasa, chukua kidogo kidogo, narudia kwa mara nyingine, chukua kidogo hii Zaitun Nur kwa sababu ni kali. Chukua kidogo hii Zaitun Nur, paka kando kando ya uume wako, usiguse hii aerial. Mmenielewa hapo? Usiguse aerial kwa sababu gani? Ni kali hii Zaitun Nur. Kwa hiyo utapaka kando kando ya ume wako, alafu subiri kama dakika 2. Itakuwa ni kali kidogo, lakini kama dakika 2 ile aerial ita search network. Sio kawaida yake kisearch network, network haiji vizuri. Sasa baada ya kupaka hii network itakuja full. Kwa hiyo ukifanya hivi, mke wako awe yuko karibu, mke wako awe yupo karibu. Kama yuko mbali, acha, subiri aje kwanza. Na mwanamke naye kama ana shida katika upande wa hisia, utapaka maeneo ya ukeni kando kando, utapaka hii kwa ajili ya kuleta ladha ya tendo na kwa ajili ya kuleta hisia, insha Allah taala. Tuseme insha Allah. Hayo ndio matumizi ya Zaitun Nur. Kuna mwenye swali katika upande wa matumizi kabla hatujaenda mbele? Kuna mwenye swali katika upande wa matumizi hajaelewa? Tuendelee upande mwingine. Hakuna. La ilaha Muhammadan. Kwa hiyo Zaitun Nur ina kazi nzito sana, na hizo ni miongoni mwa kazi zake. Inshallah nafikiri itamsaidia sana na itakusaidia sana wewe ambaye umehangaika sana muda mrefu. Inshallah kesho napo tutakuwepo, jioni tutakuwepo kwa mhadhara, lakini pia asubuhi saa 2 tutakuwepo hapo, nitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wana matatizo yao, wanataka kufanyiwa mambo yao private. Kuna watu wanataka kisomo nyumbani, kuna mtu anataka kufanyiwa kisomo yeye peke yake. Hiyo huduma ipo kuanzia kesho asubuhi, utakuja, kila mmoja anaruhusiwa kuja, na kutakuwa na dua ya pamoja ya asubuhi. Tutatafuta sehemu, nafikiri kama ishatafutwa, watu wataweza kufanyiwa dua pale ndani, lakini wakati ukija hakikisha unavaa nguo ambayo itakustiri vizuri, maana tutapigana vita na mashetani hapa. Kwa hiyo tutakuwepo asubuhi kwa ajili ya kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine. Kutakuwa na dua pamoja, alafu baada ya dua pamoja tunasikiliza mmoja baada ya mwingine ambaye ana jambo lake private anataka kusikilizwa. Inshallah huduma hiyo itakuwepo, tuseme inshallah. Lakini kuna utaratibu ambao tumeweka, kuna utaratibu ambao tumeweka katika hiyo asubuhi. Ukitaka kuandikishwa, ukitaka kuja kuniona private, ujieleze mambo yako, lazima ujiandikishe. Utajiandikisha, utachukua risiti, unajiandikisha, unalipia 200. Unalipia mia ngapi? Unajiandikisha, unalipia 200, ndio unaingia ndani kwa ajili ya kusikilizwa. Unataka kufanya jambo lako private, unajielezea, unasikilizwa. Na pia kuna vipimo, nafikiri sijui kama vitakuwepo shekhe, vipimo vya pressure scanning vitakuwepo inshallah. Huwa tuna huduma za scanning, za vipimo vya pressure, vya sukari vipo katika hizo huduma zetu, tumeboresha katika upande huo. Nafikiri kesho kama havitapatikana kesho, kesho kutwa vitapatikana, lakini huduma hizi zitaanza kesho. Kutakuwepo na dua za private, Mtu nyumba yake hailaliki, mtu nyumba yake imemletea mashida miaka mingi, anataka kisomo nyumbani kwake, huduma hizo zitapatikaniwa, lakini utaratibu ujiandikishe, na unajiandikisha na 200 insha Allah. Sio lazima. Ukiwa unaona 200 yako ni nyingi, baki nayo nyumbani kwako. Ni kwa wale wanaohitaji jamani, sio lazima. Hatujalazimisha mtu. Ukihitaji kuhudumiwa, njoo na 200 yako ujiandikishe. Utaandikishwa hapo, alafu baadaye ndo mambo mengine yataendelea inshallah. Tuseme inshallah. Hiyo sio swali la kuuliza hapo. Hiyo huduma ipo mpaka uje kwanza. Uje ujiandikishe, utasikilizwa. Kila mmoja na mambo yake. Atasikilizwa, atafanywa vile anataka katika njia ya kisuna isiyo na ushirikina. Mmenielewa hapo? Kwa hiyo kesho asubuhi kama una mgonjwa wako hauwezi hata yani kama una mgonjwa ambaye hali yake ni ngumu, mlete inshallah kwa ajili ya kuhudumiwa. Kuna watu ambao wana maradhi tofauti tofauti, maradhi mazito, njoo utasaidika biidhnillah taala. Lakini kwanza hakikisha unachukua Zaitun Nur. Zaitun Nur lazima uichukue kwanza, ili iwe ni rahisi sana katika kufanya zile tiba zingine. Hii iturahisishie katika upande wa mtu ambaye maradhi yake haionekaniwi. Kuna maradhi mengine haionekaniwi kwenye hospitali au kwenye vipimo. Hii Zaitun Nur ukishatumia, kama una maradhi yataonekaniwa, kama hayaonekaniwi hospitalini yataonekaniwa. Kwa hiyo inshallah tuchukueni Zaitun Nur inshallah. Na pia leo tutakuwepo na dua, lakini kabla ya dua tunahitaji kuingia katika kugawa hii Zaitun Nur, halafu baadaye ndio tuingie katika dua inshallah. Sema inshallah. Tunaanza na Zaitun Nur, halafu baadaye tuingie katika dua. Kwa hiyo